Christ,
Yesu Kristo,
according to the word of God,
kufuatana na neno la Mungu,
is the heart of God.
yeye ni moyo wa Mungu.
Yes. It's the heart of God.
Ni moyo wa Mungu.
When I say it's the heart of God, meaning is the love of God.
Naposema moyo wa Mungu, maana yake yeye ni upendo wa Mungu.
That's why you are like the way you are today
Ndio maana uko kama ulivyo leo ni kwa sababu
is because of the love of God.
ya upendo wa Mungu.
And the love of God is Jesus Christ.
Na upendo wa Mungu ni Yesu Kristo.
All the mercy that we are receiving
Rehema zote tunazopokea zimetoka kwa Yesu.
is from Jesus. That's why among all the servants of God,
Ndio maana katika watumishi wa Mungu wote tokea mwanzo ama Agano la Kale,
from Genesis or Old Testament, we don't see love.
hatuoni upendo.
We don't see love.
Hatuoni upendo.
We see killing. We see using the word of God to kill people.
Tunatumia neno la Mungu kuua watu, pambana.
See, fighting. But when we come to the New Testament,
Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya
we see the lovely Jesus.
tunamuona Yesu mpendwa.
I came not to destroy,
Anasema nimekuja sio kuharibu, lakini kukwambia, kukuweka karibu na Mungu.
but to tell you, to put you close to God. I came, I Jesus.
Nimekuja mimi Yesu.
I Jesus.
Mimi Yesu nilikuja kwako, sio kukuharibu,
I came to you, not to destroy you, but to put you close, to welcome you in the heaven place.
lakini kukuweka karibu, kukukaribisha eneo la mbinguni.
It is Jesus.
Ni Yesu peke yake.
That's why you don't see Jesus cursing anybody.
Ndio maana tumuone Yesu akimlaani mtu yoyote.
You don't see Jesus fighting to anyone.
Hatumuoni Yesu akipambana na mtu yoyote.
Because Jesus is the heart of God.
Kwa sababu Yesu yeye ni moyo wa Mungu.
So meaning, if you have Jesus, your heart, your life will be the life
Kwa manake, ukiwa na Yesu, moyo wako, maisha yako yatakuwa ni maisha ya upendo, msaada,
of love, help, without condition.
kusaidia bila kuweka masharti.
See, as he said,
Ona kama alivyosema,
I come to you
nimekuja kwako
to welcome you, not to kill you, not to abandon you, not to judge you.
kukukaribisha, sio kukuua, sio kukufukuza, sio kukuhukumu.
No.
Hapana.
What he said, Peter,
Petro akasema nini?
when he looked at Jesus, he saw the holy man.
Alipomtazama Yesu, aliona mtu mtakatifu.
He said, come out from me.
Akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner. He said, no, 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 you're welcome.
Akasema, hapana, unakaribishwa.
No, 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 you're welcome.
Hapana, unakaribishwa.
From today, you are no longer a sinner.
Kuanzia leo wewe sio mwenye dhambi tena.
When Peter, he looked Jesus,
Pale Petro alipomtazama Yesu, akaona kitu kimoja.
he saw one thing. He saw a holy man, anointed man, a perfect man.
Aliona mtu mtakatifu, aliyepakwa mafuta, mkamilifu.
He said, no, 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 no.
Akasema hapana, niache, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi.
Leave me, because I'm a sinner. I am a womanizer.
Mimi ni mtu wa wanawake.
I am a thief.
Mimi ni mwizi.
I am a liar.
Mimi ni mwongo.
But Jesus, what did he say?
Lakini Yesu akasema nini?
Because Jesus, he was the love of God.
Kwa sababu Yesu alikuwa upendo wa Mungu.
He was the love of God.
Alikuwa upendo wa Mungu.
He said, I came for you.
Yeah.
You may be in this church.
Nilikuja kwa ajili yako. Unaweza kuwa hapa kanisani.
You see yourself as a sinner. You see yourself as a womanizer.
Unajiona mwenyewe mwenye dhambi.
But I'm here to tell you, the love of God is putting close to him.
Unajiona mwenyewe mpenda wanawake. Lakini nipo hapa kuambia, upendo wa Mungu unakuwa karibu naye.
The love of God is to welcome you.
Upendo wa Mungu unakukaribisha.
So don't see yourself.
Kwa usijione mwenyewe.
Don't feel yourself. Maybe prophet will come to me.
Usisikie mwenyewe. Labda nabii atakuja kwangu, ataniaibisha.
He will embarrass me. No, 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 no.
Hapana.
There is no way I can embarrass you.
Hakuna namna nikakuaibisha.
If Christ is living in me, if he's the one who sending me, one thing I will give you.
Kama Kristo anaishi ndani yangu, kama ndiye aliyenituma, kitu kimoja nitakupatia.
God, he loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
And he welcome you in his kingdom.
Na anakukaribisha katika ufalme wake.
You know, sometimes when you're passing to prophesy, to speak to people,
Unajua wakati mwingine unapopita unatabiria watu,
some people say, hey, hey, me, hey, I have did something
sasa mimi nilifanya kitu fulani wiki iliyopita.
last week. I don't want this people to pass.
Sitaki huyu mtu apitie kwangu.
No.
Hapana.
Let me tell you one thing.
Acha nikwambie jambo moja.
You are a good child of God.
Wewe ni mtoto mzuri wa Mungu.
And God, he not sending me to condemn, No, no, no.
Na Mungu hakunituma kukuhukumu, Hapana.
He sent me to welcome you in his holy place.
Amenituma kukukaribisha katika eneo lake takatifu.
So don't look yourself as a bad person, as a someone who don't deserve.
Kwa usijione mwenyewe kama mtu mbaya, kama mtu asiyestahili, kama vile Petro alivyosema, mimi ni mpenda wanawake, mimi ni mwongo, niache.
Like the way Peter is saying, I'm a womanizer. I'm a liar. Leave me. Jesus, leave me.
Yesu, ondoka kwangu.
He said, leave away from me.
Akasema ondoka kwangu.
But what he said, God.
Lakini Mungu akasema nini?
What he said, Jesus.
Yesu akasema nini?
Welcome.
Karibu.
From today, you are no longer a sinner.
Kuanzia leo wewe sio mwenye dhambi tena.
But still is the Bible is telling us, you may not understand the love of God.
Lakini bado Biblia inatuambia unaweza usielewe upendo wa Mungu.
Because the love of God is unbreakable love.
Kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika.
When he says he loves you, he loves you eternity love.
Anaposema anakupenda, anakupenda ule upendo wa milele.
When God,
Pale Mungu
he said to Peter, from today, you are no longer a sinner.
aliposema kwa Petro, kuanzia leo wewe sio mwenye dhambi tena,
It's not meaning that it's Peter, he cannot commit a sin again.
hakumaanisha kwamba Petro hatafanya dhambi tena, lakini neno lake,
But his word, remain faithful.
likabakia kuwa mwaminifu.
At the end of the day,
Mwisho wa siku
we see the same Peter
tunamwona Petro yule yule akimkataa tena Yesu,
rejecting again Jesus. He committed sin again of denying Jesus,
akafanya dhambi tena ya kumsaliti Yesu,
betraying Jesus,
kumsaliti Yesu,
rejecting Jesus, to say, I don't know you.
kumkataa Yesu, kusema sikujui Yesu ni nani.
Who is Jesus? But after realizing that I've committed a sin,
Ni baada ya kugundua kwamba nimefanya dhambi,
he remembered one thing.
akakumbuka jambo moja: Yesu
Jesus is a merciful Father.
ni baba wa rehema.
He turned back, said, forgive me.
Akageuka tena, sema nisamehe,
I have rejected you.
nimekukataa,
Forgive me.
nisamehe,
What I've done, forgive me.
nilichofanya nisamehe.
What God he did again to him.
Mungu alifanya nini tena kwa Petro?
He gave him again his responsibility.
Akampa tena wajibu.
So meaning, always God, he put us close to him.
Kwa manake wakati wote Mungu anatuweka karibu naye, na kazi ya upendo sio kwa ajili ya kutukataa.
And the work of love, not to reject us. The work of love is to put us close to God.
Kazi ya upendo ni kutuweka karibu na Mungu.
That's why God chooses love.
Ndio maana Mungu amechagua upendo.
Why he choose love?
Kwa nini amechagua upendo?
Because all the mercy living in his love.
Kwa sababu rehema zote zinaishi ndani ya upendo wake.
Forgiveness, kindness is not out of his love.
Msamaha, wema haviko nje ya upendo wake.
Help is not out of love.
Msaada hauko nje ya upendo.
We should not be a Christian just by name.
Tusiwe Wakristo kwa majina tu.
We must be a real Christian.
Lazima tuwe Wakristo halisi.
We should not be a Christian because of our prayer is more for things.
Tusiwe Wakristo kwa sababu ya maombi ambayo yako zaidi kwa ajili ya kutaka vitu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.